Watanzania wafahamu sasa ilikuwaje, yani kuanzia mwanzoni, battle ilikuwaje na mlifanikiwa vipi kujificha mahali ambapo najua haikuwa rahisi mpaka mnachoropoka mikononi mwa katili Samia jambazi kuu.
Okay. Hiyo kwanza ninywe maji.
Sawa.
Kwanza kabisa nakumbuka ni hivi ilikuwa tarehe ngapi Nuru? Baby, ilikuwa tarehe ngapi? Ile siku tunakuja kuwa ilikuwa Novemba 11 if I'm not mistaken. Kama nitakosea mtanirekebisha jamani. Uzee.
Eti uzee.
Ni Novemba 11. Okay. Kumbe bado sijazeeka sana. Ni tarehe 11 mwezi wa 11. Kwanza kabisa palikuwa na fununu kwamba natafutwa, kwa makini. Unajua bana, Watanzania kuna muda huwa tunapenda sana kuzungumza. Kwa hiyo labda au ni watu tu wanaamua kunitisha, labda kwa sababu ya hivyo nilivyoamua kuzungumza na kadhalika.
Na Cherry, ngoja kwanza, kuna watu wameniambia kwamba ni kupigia makofi wakati unakunywa maji, kwa sababu Samia alipigiwa makofi wakati anakunywa maji. Kupigia na vinanda wakati unakunywa maji. Haya, tuendelee.
Tanzania wamenipenda tabia. Okay. Kukaa kuna hizi fununu kwamba Cherry unaweza ukaja kuchukuliwa. Watu wengine si unajua tena wale waoga wakawa wananikanya, acha unachokifanya utaingia kwenye matatizo bla bla bla. Mimi nikaambia siwezi kuacha kwa sababu ninachokizungumza najua, sio kwamba tu nimekurupuka nikaanza kuzungumza, hapana. Lakini pia kwa upande mwingine nilikuwa naelewa kwa sababu unajua Watanzania wengi tumelelewa kwenye hali ya hofu, uoga. Kwa hiyo nikawaelewa, nikaona basi kidogo nikaitwa TRA. Nilivyoitwa TRA nikaenda nikaambiwa kuhusu swala langu la biashara, kwa sababu ndo nilikuwa nimefungua tu biashara recently. Pakatokea drama nyingi sana pale TRA, baadaye tukaondoka. Nilipotoka pale TRA nikaja nikafanya content. Basi watu wakaniambia, Cherry, usingefanya hivyo, unapofanya hivyo unajiharibia, unajitafutia uhasama na serikali bla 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 bla, kama kawaida yetu wa Tanzania. Basi mimi nikaendelea na maisha yangu. Kama wiki moja nafikiri au siku 5, sina kumbukumbu vizuri, akaja dada mmoja anaitwa Jessica na vijana wawili. Kaingia pale ofisini akaniuliza maswali mengi kwa sababu nilikuwa nasafirisha mwani mpaka nje ya nchi. Nilikuwa na uwezo wa kutoa mwani Tanzania na kuja this side bila shida yoyote. Akaniambia, wewe nani amekupa vibali, sijui una kibali cha uvuvi, sijui nini bla bla. Yaani vitu ambavyo hata nilikuwa sivielewi vinatoka wapi. Sema tu kwa sababu nilikuwa ni mgeni kwenye hiyo sekta na sielewi sana mambo ya sheria. Nikawa tu namsikiliza kwamba okay, kumbe iko hivyo, basi sawa, nitakuja ofisini kwenu kufuata taratibu hivi na vile. Basi yule dada akasema okay, sawa. Yule dada akasema tumekupa muda wa kutosha, kwa sababu aliniita ofisini kwao, wakasema niende nikafanye makadirio, kitu kama hicho, kwamba waone biashara inaendaje, natakiwa kwenda mimi sikuenda kwa sababu at the time bado biashara ilikuwa it is not that big. Unajua bwana, unaweza ukafungua Nuru, sijui kama umeshawahi kufanya biashara au Watanzania wenzangu hapa comment section watasema unaweza kuwa umefungua biashara ndani ya miezi 6.
Ya, nilishaifanya biashara ikafa baada ya siku 3.
Nuru, una nini?
Baada ya siku 3 ikafa.
Basi mimi sikuenda, nikasema let me just give myself time. Lakini pia nikauliza watu wengine, akaniambia Cherry, jipe tu muda utaenda. Kwa hiyo alipokuja akaunganisha na hilo kwamba tulikuita ukawa mkaidi bla bla, akachukua mashine yangu ya facial akaniambia wataniita, until then nisifungue biashara. Basi kama unavyotujua Watanzania, mimi alivyoondoka huku nyuma kazi ikaendelea.
Mimi nikaendelea na biashara. Haiwezekani mimi niweke nguvu zangu kwenye biashara afu wewe uje uniambie mimi nifunge biashara eti mpaka mniite. Hapana. Basi huku biashara huku ikiwa inaendelea, lakini huku nikiwa natafuta solution kwamba sasa kuna kitu gani kinatakiwa kufanyika. He, punde si punde. He. Naamka asubuhi ya tarehe 11 nimekaa hivi ofisini, namuona mama mwenye nyumba nyumbani kwangu. Hodi, karibu. Shikamoo dada yake, marahaba Cherry, ujambo? Sijambo. Amenikuta ofisini najiandaa kuanza kazi. Themanini kidogo, kabla sijaendelea hapa naweza nikawa emotion kidogo, kwa sababu kila nikikumbuka kwamba sijawahi kumfanyia udada ubaya nimeishi naye vizuri, nilikuta nyumba yake nikakarabati ili niweze kuishi kwa amani, nikakarabati hiyo ofisi. Ana biashara namuungishaga, namuheshimu, sijawahi kumvunjia heshima. Alafu ndo akawa mtu wa kuniuza, yani kila nikifikiria sipati jibu. Anyways, basi akaja ile asubuhi akanisalimia, akaingia ofisini akaniambia, Cherry, samahani, unajua toka niwapangishe hapa sijawahi kuwa na namba ya mama yako wala namba ya mamake mumeo. Kwa hiyo nilikuwa naomba namba ya mama wa mmoja wenu ili ni kesi kitokea chochote, labda mmeharibu kitu, nyewe ni wapangaji wangu, kuna kuumwa. Aliongea yani kwa namna ya kunichota, kwa kunimanipulate. Mimi kwa upande wangu nikawaza yaliyo mema, nikasema huyu mama ni mtu mwema, nikasema dada yake ni mtu mzuri sana, ameniomba namba ya mama, kweli mimi ni mwanadamu naweza nikapata shida, inabidi amjulishe mama. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Unajua mtu kama mnaishi vizuri, huwezi kuwaza kwamba anaweza kufanyia hivi. Basi
Sawa.
nikampa namba ya mama yangu. Nilipompa namba ya mama akaondoka. Alipotoka na mimi nikatoka kule ofisini nikaingia nyumbani kwangu. Kama nilivyosema live ya awali, ofisi yangu na nyumbani ni pametenganishwa tu hivi na kibaraza. Ofisi ni huku, nyumba ni huku. Basi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, ana mdogo wake mmoja anaitwa Mama Lisa. Huyo Mama Lisa alikuwa anafanya kazi ya usafi nyumbani kwangu. Na siku hiyo hiyo tarehe 11 jana yake alikuja mdada wa kazi wa kuishi sasa nyumbani kwangu, kwa sababu Mama Lisa alikuwa anakuja na kuondoka. Nilikuwa nahitaji mdada wa kukaa, sio wa kuja na kuondoka. Kwa hiyo jana yake nikapokea mdada mwingine ambaye nimeletewa wa kazi. Kwa hiyo hiyo kesho yake ilibidi Mama Lisa aje anisaidie kumfundisha huyu dada utaratibu wa nyumbani kwangu, kwa sababu yeye ni mdada wa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nikaingia zangu ndani. Nilipoingia ndani, wao walikuwa huko jikoni wanafanya mambo yao. Nilipoingia ndani, karibu naingia mlango wa chumbani kwangu sasa kwenda ndani, Mama Lisa akanikimbilia, akanishika miguu, akapiga magoti. Yaani akanipigia magoti chini.
Mandevu karibu. Bwana Mandevu karibu bwana.
Oh, hai.
Hai, mambo.
Poa.
Jamani msisikie vibaya nimekatisha story. Toa ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo acha msalimie ndugu yake.
Mtu wa maana kabisa.
Yeah.
Basi sawa, tuendelee.
Tuendelee zetu.
Basi Mama Lisa akanishika miguu, akapiga magoti, akanishika miguu, akaniambia, Cherry, samahani, ninakuomba sana, yaani tusibishane, tusivutane, ninakuomba uondoke, unakuja kukamatwa. Nikamwambia anakuja kukamatwa na nani Mama Lisa? Akaniambia umemwona Jackie alivyokuja hapa akakuuliza kuhusu namba ya mama yako? Nikamwambia yeye. Akasema ametumwa na maaskari, na sasa hivi tunavyozungumza maaskari wako pale ofisini kwake anapouza kitimoto, kwa sababu huyu mama mwenye nyumba yangu anasema anauza kitimoto. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndiyo. Nikapata hofu, yani ghafla tu nikaingiwa na hofu, yani nikaogopa, nikaona kama labda ni utani, labda sio kweli. Nikamwambia kweli? Akaniambia kweli. Nikaanza kupanic. Nikasema sasa nifanyeje? Nikiwa nawaza, akaniambia Cherry, ondoka, usiwe mbishi. Hawa watu wanakuja kweli na nimewaona watakuumiza. Sasa nikiwa nawaza na shangaa shangaa sasa nifanyeje? Yule mama akawa ameshatoka nje, ameita bodaboda, akaja akanivuta, akanitoa nikiwa nimeshikilia simu yangu tu. Basi nikapanda bodaboda nikaondoka.
Nikaenda mpaka kwa mamangu, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Bunjubi na mamangu anakaa sehemu moja wanapaita Mapinga. Basi nilipofika pale kwa mama nikamkuta mamangu hayupo, kwa sababu mamangu ni mtu wa kanisani. Nilipouliza nikasema mama yuko wapi? Wakaniambia mama hayupo, ameenda kanisani. Ila nikamkuta mdogo wangu wa nne. Nina mdogo wangu ambaye ananifuata hapa, alafu kuna mwingine sasa. Sasa huyu ambaye anamfuata huyu mwingine wa hapa nyuma yangu nikamkuta nyumbani. Ni mkubwa kidogo, ni binti ambaye amemaliza form 4. Nikamwambia Joy, mama yuko wapi? Akaniambia dada, mama ameenda kanisani, kuna nini? Nikamwambia naomba uondoke uende pale nyumbani kwangu. Yule mama Lisa, kwa sababu anamfahamu mama Lisa. Sasa nikamwambia yule mama Lisa anayefanyaga usafi pale ndani ameniletea taarifa kwamba ninatafutwa na polisi na nimekuja kukamatwa. Kwa hiyo naomba pale uende pale nyumbani mdogo wangu wa akili, uangalie mazingira kuna kitu gani. Mdogo wangu naye akacheka, akaona kama mbona kama ni michezo, sio kweli. Basi akatoka pale nyumbani kweli, nikampa hela, akatoka na bodaboda akaenda pale nyumbani. Alipofika nyumbani kwangu, kitu cha kwanza kunitumia ni picha ya DVR, ni zile nyaya za DVR zimeng'olewa pale DVR ya kamera ilipokuwa inakaa zimeng'olewa. Akanitumia hiyo picha, kisha akanipigia simu akaniambia ni bora umeondoka, wameondoka hapa sasa hivi. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio. Nikamwambia mpe dada wa kazi simu, yule msaidizi sasa aliyeletwa, kwa sababu huyu mdogo wangu alikwenda masaa machache tu, yule dada alikuwa kuanzia mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusikia kutoka kwake ni kitu gani kimetokea. Dada akapewa simu, dada akaniambia, dada, wamekuja hapa askari 7 na wamekuja wamebeba bunduki na wamefunga sura zao, na wawili wameruka ukuta kisha wakaenda kufungua geti kuwafungulia wenzao wapitie getini, kwa sababu geti lilikuwa limefungwa. Na mimi nafuga mbwa. Nashukuru sana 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 wale mbwa wangu walikuwa ndani, vinginevyo leo hii ningekuwa nimepoteza mpaka wao. Basi nikamwambia hewa akafanyaje? Akaniambia wamesearch huku ndani, wamechukua vitu, wameondoka na mto, wamechukua funguo ya gari, wameondoka na gari, wamechukua DVR wameweka kwenye mto, wameondoka navyo. Kamwambia hivi, wameondoka na vitu vyangu vya nini? Mimi ndo mwenye shida. Hivyo vitu wamevibeba wameenda navyo vya kazi gani? Dada akasema mimi sijui. Mimi naomba unipe nauli niondoke kwetu dada. Yule mtoto watu akawa anatetemeka, akaniambia hapana, mimi nimekuja kufanya kazi, lakini mimi nimekutana na wewe hapa, nimesikia wewe ni mtu mbaya, kwa hiyo naomba hela niondoke. Basi nikakata ile simu, nikampigia simu Tony, nikamwambia kuna 1 2 3, kuna hiki na hiki kimetokea na tumepata tatizo hili na hili nyumbani. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, rudishe gari ya watu, kwa sababu alikuwa amekwenda shamba na gari ya watu. Nikamwambia rudishe gari ya watu kisha uje kunichukua, hakuna wema huku. Basi kweli alifanya haraka, akaenda akaitelekeza ile gari ya watu, kuna Shell petrol station akaiacha hapo. Kaja pale kwa mama akanifuata na bodaboda, hatimaye tukaondoka. Lakini kabla hatujaondoka nilimwambia mamangu, kwa sababu nilikumbuka Jackie alichukua namba yake. Nikamwambia mama, ni kama ndoto lakini ndio ukweli. Kuanzia leo naweza nikaondoka hapa, sijui ni lini tutaonana, lakini make sure upokei simu yoyote itakayopigwa. Mama akaniambia sawa.
Pole sana.
Pole sana, inatia simanzi, na ukiwaza kwamba unaenda mbali afu unaacha ndugu zako, unakimbia without makosa yoyote kwa ajili ya kutetea uhai wako, inaumiza sana. So Cherry, pole sana. It's okay. It's okay to cry. It's okay. Just release it. Kwa hiyo tunapitia kipindi ambacho ni kigumu sana. Nafikiri hata brother Twa unapitia hicho kipindi. Ni kwa sababu watu wanakuona unacheka, unatabasamu. Ila I know you guys mko kwenye kipindi ambacho sio kipindi ambacho ni kizuri.
Yeah, naombeni mnisamehe, nimekuwa emotional kidogo. Sorry.
It's okay, no problem. Pole sana. Kunywa maji, kunywa maji ili tupige zetu makofi tena. Take time. Pole sana.
Thank you.
Nuru, unatumia jina gani TikTok? Andikeni Ndolando. Ndio jina ambalo nalitumia kwa wale ambao wanataka kuja TikTok. Ndolando. Ndolando. Alafu pia watu hapa Instagram naombeni mshare live, share live. Watu 1000 ni wachache. Watu wanataka wajue ubaya wa Samia. Andikeni Ndolando utanikuta huko. Poleni sana, poleni sana, poleni sana. Tony Cherry, poleni mno. Lipini hilo jina. Nimepini Ndolando hapo chini. Angalia nimepini ya comment hapo. So Cherry, ukipata relief unaweza ukaendelea.
Okay, tuendelee.
Twenzetu.
Mnisamehe jamani, I'm normally very emotional.
No, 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 it's fine. It's okay.
Haya, tuendelee basi. Nimelia kidogo kwa sababu ilikuwa kama utani ninavyomwaga mamangu, lakini ndo kweli, ndo mpaka leo ninavyowapa story, hatujaonana tena. Basi tukaondoka lile eneo. Tukiwa tunaondoka pale maeneo ya nyumbani kwa mamangu, nikamtafuta Nuru. Nafikiri Nuru unakumbuka.
Yeah.
Nikakwambia hali halisi ni kitu gani kinaendelea, kwamba tumeingia kwenye shida na tunatafutwa.
Pastor Kabigumila, karibu sana kaka. Good to see you.
Lakini pia kipindi tukiwa njiani tunakimbia, kuna namba zilikuwa zinatupigia ambazo zimeandikwa private. Nafikiri zile namba ni zile namba ambazo zinakuwa zinasetiwa ili usione namba inayokutafuta. Hatukupokea. Kwa hiyo tuliondoka lile eneo tukaenda mbali sana, yani mbali mbali nje ya Dar es Salaam, na tukapata msaada kupitia Twaha. Twaha alituunganisha na mwanasheria fulani, nisingependa kumtaja mpaka labda huko baadaye mbeleni.
Yeah.
Yule mtu akatupa msaada. Lakini kabla hii misaada haijatufikia, kiukweli tuliteseka sana. Ilifikia kipindi tulilala hadi sehemu ina kunguni. Sio kwa sababu hatuna fedha ya kwenda kutulaza sehemu ambayo haina kunguni, ila kwa sababu tu kwa wakati ule hauwezi kwenda kulala sehemu ya starehe, hauwezi kwenda ku you know.
Yeah.
Kwa hiyo tulipitia wakati mgumu mno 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 mno, yaani sana. Baada ya kama wiki mbili wiki tatu hivi ndipo tulipoweza kuondoka Tanzania. Baada ya kuondoka Tanzania tukapitia changamoto pia za hapa na pale, lakini tunamshukuru Mungu, Watanzania wametutetea na bado kuna watu wema wanaendelea kututetea. Kama tujuavyo, the world is full of bad people, lakini pia the world is full of good people.
Exactly.
Yeah. Kwa hiyo ni kweli kwa sasa sisi ni wakimbizi, tunapitia wakati mgumu. Unajua, ukishazoea lugha ya kwako, nchi yako, mazingira yako, chakula chako, hali ya hewa ya kwako, alafu ghafla ukabadilisha nchi ukakuta kila kitu ni kipya. Lakini mbaya zaidi ni namna ambavyo uchumi, wewe Nuru unaelewa, uchumi wa nchi yetu ni uchumi mdogo sana ukilinganisha na nchi ambazo tupo kama wakimbizi.
Yeah.
Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo, ndugu zangu wa Tanzania. Kuna mambo mengine mengi ningependa kuyazungumza, lakini nikiyazungumza kwa wakati huu haitakuwa sawa, yatasababisha matatizo kwa baadhi ya watu, lakini pia hata kwetu. Lakini kwa wakati sahihi tutaendelea kuwaambia na kuwajulisha na kuwaelekeza ni wapi tulipita, palitokea nini mpaka tukafika kwenye hizi nchi za watu za ukimbizi, ilikuwaje. Hivi vitu vyote tutasema, tupo nchi gani, tunafanya nini. One day someday haya mambo yote yatakuja kwenye mwanga. Lakini kwa sasa hivi ni uongo ndugu zanguni. Hata mawasiliano tu ya kawaida ya kusema labda tuna namba za simu za nchi ambayo tupo tuweze kuwasiliana na ndugu zetu, hatuna. Tuna mitandao tu ya kijamii, Instagram na TikTok. Kwa hiyo hakuna chochote, yaani tuko tu kama wafungwa fulani, lakini hatuishi kule magereza. Maisha sio marahisi, lakini we hope for the better. Tunaamini kesho yetu itakuwa njema na siku moja haya mambo yatakuwa story.
Inshallah.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi, huo ndo ukweli, ndo ubaya Jackie alionifanyia, na kiukweli kabisa nimesema siwezi kumsamehe mama mwenye nyumba, na wakati utafika pia nitapost picha yake, kwa sababu watu wa Mungu, kuwa mtu mwema au kuwa mtu mstaarabu haimaanishi sasa watu ndo wakupande au wakufanye wao wanavyotaka wao. No, sio kweli. Na especially mtu ambaye amekaa na wewe kwa uzuri. Unajua bora hata ningekuwa ni mtu mbaya, labda tuseme nimemfanyia ubaya huyu mama, eh? Labda ni mpangaji msumbufu, haulipagi kodi, una shida. Leo hii hebu fikiria, kuna watu wengine wanaweza kaona sio jambo zito, lakini hili jambo ni zito sana. Mimi nina familia kubwa inayonitegemea.
Hilo sio jambo dogo. Hilo sio jambo dogo.
Mama yangu mimi ni mtoto wake ambaye ananitegemea. Anategemea mwanangu afanye kazi basi apate hata kalaki moja anikumbuke na mimi hapa, na wadogo zangu wawili wanasoma. Mimi ni dada yao, wananitegemea. Wanawish dada yetu leo atufanyie jambo. Haya, haupo, umepotea, wewe umeshakuwa mkimbizi, inakuwaje? Na bibi yangu yule niliwapostia hapa Manima, nilitakiwa nimrudishe kwake Lawi, lakini haiwezekani, yuko ameganda Bunjubi, Dar es Salaam huko Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu mjukuu wake tayari nimekuwa muhaini, hamna kitu naweza kufanya tena, na siwezi kurudi Tanzania, sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa, sio mwaka huu, sio mwakani, mpaka pale haki itakapodondoka na watu ambao wanahatarisha maisha yetu watakapoondoka. Just like that, in a blink of an eye, maisha yangu yote yamebadilika. Yaani ni sijui nisemeje. Eh? Really? Wow, perfect. Just in a blink of an eye, maisha yetu yamebadilika, yani kila kitu kimebadilika.
Kutoka kuwa mtu huru unayefanya kazi zako kwa uhuru, fanya biashara, uliyejiajiri, mpaka kuwa muhaini, kimbizi, a stranger, just nobody. Sio rahisi.
Nani, kuna watu
Kusema basi hata kama hata labda mtu hata useme ulimtukana mtu, nyie wote ni mashahidi, watu wa Mungu. Hebu mtu alete hapa content aseme Cherry, content ulitukana ukamdhalilisha labda Samia, labda mtu yoyote. Kuongea ukweli na haki. Eh? Je, mtu angekuwa anaongea kwa matusi na kukutukana ingekuwaje? Leo hii tu unabadilisha maisha ya mtu. Mimi ni mama, mimi ni mtu mzima na miaka 32 sasa hivi, unanivurugia my life, unategemeaje? Sio mimi, sio binti mdogo kusema nina miaka 20, 25. No. Niko third floor na miaka inakwenda very fast. Na ndoto zangu, I have my dreams ambazo nilikuwa nazifanya na kuzitekeleza na nyingine tayari zilikuwa zimetimia. Leo unakuja unanirudisha nyuma hatua 100. Why? Kwa sababu tu nimesema tunataka haki nchini kwetu, kwamba rais ni nani, hatakiwi kuzungumzishwa, hatakiwi kuambiwa jambo. As a president unatakiwa kusikia maoni ya wananchi na wananchi wanasemaje, unawafanya nini wananchi wako, what's going on, wana shida gani? Ndio maana yake viongozi ni wapumbavu kila siku na vitambi vyao wanasema wanafunzi wanafeli shule kwa sababu hawana nidhamu. 100 of kids wanafeli shule kwa sababu hawana nidhamu, sio kwa sababu nyinyi mnapata tu vitambi kwenye uongozi kama mmebeba mapacha huko tumboni na mnaacha kuboresha rasilimali za nchi, vijana wapate elimu ili waweze kukomboa nchi yao. Mnataka waendelee kuwa vilaza, wapumbavu, wajinga ili muendelee kuwatumia.
Poleni sana. Kuna watu wanatamani ungetoa location ya hiyo nyumba. Unajua sasa hivi tuko na TFF, eh? Tanganyika Freedom Fighters.
Na ubaya bwana, kabla sija, location ya nyumba ni Bunju B, nyumba ni namba 6, iko mtaa unaitwa kwa Mzee Mtihani. Wako wananchi wema sana Bunju B. Mkifika pale kwanza, mkifika huo mtaa kwa Mzee Mtihani, mkinielezea tu, watu walikuwa wananifahamu. Mdada mwenye mbwa ana tattoo, kwa anapitaga hapa na gari, they know me. Kwa hiyo watakuelekeza tu kwamba nyumba alikuwa anakaa ni ile pale. So wakienda kunisaidia nitawashukuru sana. Wanasema dawa ya ubaya ni ubaya. Wanasema anayeua kwa upanga na afe kwa upanga. Haiwezekani uue kwa upanga alafu tukuue kwa sumu. No.
Exactly. Kwa situation ambayo tumefikia sasa hivi wa Tanzania, kwa sababu tumeomba maandamano ya amani wakatafsiri kwamba ni vita.
Yes.
Tumebakia kuwa
Yes, alafu kwanza nimekumbuka, nilisahau hapa. Nafikiri hata last live nilisema Nuru. Nilimpigiaga simu huyu dada kabla sijaondoka Tanzania, nikamuuliza. Nikamwambia, dada Jackie, mimi na wewe tumeishi kwa uzuri. Hebu sema kweli, ni nini nilikukosea mpaka wewe ukaamua kushirikiana na askari mimi nije kukamatwa? Unajua kama mwanadamu, sawa eh? Kama ningekuwa nina makosa, unajua labda kama nilivyokuwa nazungumzia masuala ya haki, angenifuata akaniambia hivi, Cherry, tafadhali sana naomba uhame nyumbani kwangu. Si ndio Nuru?
Yeah.
Tafadhali sana naomba uhame nyumbani kwangu, mimi si feel safe kukaa hapa kwangu na kuwazungumzia serikali. Mimi ningeondoka, hakuna shida. Yaani kiroho safi tu. Au basi kama mwanadamu mwema ambaye nimeishi naye kwa utu na utulivu, angeniambia, Cherry mdogo wangu, naomba uondoke hapa, maaskari wanakuja kukukamata na mimi wameniambia nisikwambie chochote. Kama alivyokuja tu kuniambia mdogo wake, kisha akaondoka. Kisha akaenda zake tu akasema basi sawa. Jamani, maaskari wangefika, yuko wapi, yuko wapi? Si ndio hivyo kama walivyofika tu wamenitafuta yeye, nimekosekana, ingeisha.
Yeah.
Sijui tunaelewana vizuri Nuru.
Yeah.
Lakini sio kumwambia mdogo wake ole wako. Ole wako uende kumwambia huyo Cherry chochote, kwa sababu mdogo wake alikuwa anafanya kazi kwangu. Kwa hiyo akahofia kwamba yule mdogo wake anaweza akaniambia mimi. Akamwambia ole wako. Ina maana alikuwa amedhamiria mimi nikamatwe.
Watu
Yaani kitendo cha kumwambia mtu ole wako, it means usimwambie chochote, mwache aje kukamatwa, haikuhusu. Yeye ana
Eti wanasema mwachie Mungu. Sasa hivi hatumwachie Mungu. Hatumwachie Mungu. Hatumwachie Mungu. Yaani sasa hivi hatumwachie Mungu. Weka shoka.
Hivi naomba niwaulizeni swali, mnaposemaga tumwachie Mungu, kwani ni Mungu ndo anatumaga watu wafanye hivyo? Unajua kuna makosa ya bahati mbaya na hayo yanapaswa kusamehewa hivi, lakini unamfanyia mwanadamu mwenzako kosa la makusudi expecting huyo mtu akusamehe, amwachie Mungu. Why? Lakini kwa nini wanadamu tunakuwa hivi? Yaani unanifanyia ubaya makusudi, you are killing me, stab my back makusudi, unachukua kabisa kisu unanichoma mgongoni, kinazama, kinanipa maumivu, I'm bleeding, and you're saying sorry. And you're expecting me to say it's okay, I'm leaving this on God's hand. Watu wa Mungu, mimi ni Msambaa plus Mwirak, I don't forgive, sisamehi. Dada Jackie siwezi kumsamehe, acha iweje, ije mvua iwe jua, hawezi kupata msamaha.
Yeah. Yeah, kwa wale ambao mmechelewa jamani, ilikopo ni ameshaelezea. Nafikiri tunaweza tukaposti. Tutaposti baadaye muweze kusikiliza.
Watu ambao mnasema nisambaze picha, msijali jamani, mimi tayari ni muhaini. Picha yake nitaposti, sio yake tu, familia yake yote nitawawekea hapa, msijali. Nitawawekea mume wake, watoto wake wote hapa, don't worry. Na yeyote anaenda kupanga hiyo nyumba nilotoka mimi, ajue kuna machozi yangu hapo.
Yeah, yani analala, unalala unaota tu Cherry anakimbizwa. Unajiuliza
Kabisa.
vipi tena mbona unaota Cherry anakimbizwa? Alifanyiwa ubaya hapo.